Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Mi nasema Fred na Hamisa wakipata mimba watazaa eza mwehu au wanaweza kuzaa mbwa.
Ni aje mfuatiliaji wa Bill Media, ni aje Mtanzania. Ya, miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana siku ya leo ni pamoja na swala hili la ugomvi uliopo kati ya Official Baba Levo pamoja na tajiri kijana, hapa namuongelea Fred Vunjabei. Ifahamike kwamba Baba Levo kabla hajajikita kuwa chawa wa Diamond Platnumz alianza kwanza kuwa chawa wa Fred Vunjabei. Ikaenda ikaenda ilipoenda, lakini baadaye ikaonekana akibezi sana upande wa Diamond Platnumz. Sasa kukatokea ugomvi ambao chanzo chake bado hakijafahamika kwamba ni nini kimetokea kati yao. Ila kwa taarifa zilizopo chini chini ni kwamba Baba Levo amemind baada ya jamaa kumnyima mtonyo ama kutokumpa pesa ambayo alikuwa amemuomba. Kitu ambacho kikapelekea wawili hawa kutokuelewana. Sasa ugomvi ama bifu imeenda mbali zaidi ambapo Baba Levo ameonekana kuipeleka bifu hiyo kwa Bimama ambaye ndiye mtu wake na Fred Vunjabei, na huyu si mwingine ni ex ama mzazi mwenzie na bosi wake wa sasa. Namuongelea Diamond Platnumz, hapa namuongelea Hamisa Mobetto. Sasa imekuwaje mpaka akamkuta Hamisa Mobetto? Hii ni baada ya video clip moja ambayo imesambaa ikimuongelea ama ikimuonyesha Baba Levo akimuongelea Hamisa pamoja na Fred Vunjabei mwenyewe. Alisikika akisema Fred na Hamisa hawezi wakazaa mtoto, na hata wakizaa mtoto watazaa mtoto ambaye hatakuwa na akili ama watazaa mbwa, kitu ambacho kimemuumiza sana Hamisa Mobetto na akaamua kutokivungia. Ndipo alipomwendea Baba Levo na kumchana kwa kile ambacho amekisema. Ameandika kupitia Insta story yake Hamisa Mobetto akasema, Official Baba Levo, kusema kweli umenikosea sana, sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia juzi kati niliona ukimpost mwanamke ama mke wako ana ujauzito wako, sidhani ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume gani nitazaa naye. Pia akaenda na Insta history nyingine ambapo ama Insta story nyingine ambayo inasomeka hivi: sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada au mke wako yangekufurahisha. Official Baba Levo, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako. Hakuishia hapo, aliendelea kufunguka mengi ambayo yalionyesha ni jinsi gani amekereka ama ameboreka na kauli ya Baba Levo, ambaye kwa maelezo haya ameonyesha kumboa sana mwanadada Hamisa Mobetto. Pia Baba Levo baada ya kuona clip hizo ama baada ya kuona Insta story ya mwanadada Hamisa Mobetto hakukaa kimya, aliamua kufunguka na akasema yeye hajamaanisha Hamisa Mobetto ama hajamsema Hamisa Mobetto kama yeye, ila yeye amesikika akisema Hamisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviendani.
Hivyo ndiyo namna ambao ameukataa msala huo wa Baba Levo, lakini watu wameonekana kutokupokea vizuri swala hili na wakaamua kutolifumbia macho ama kutolikalia kimya, ambapo watu wamefunguka kupitia platform tofauti tofauti. Kuna video clip ambayo waliposti Wasafi ama kupitia page ya Wasafi Instagram, ambayo ilikuwa inazungumzia mwanamke, siku ya wanawake duniani, yani leo, ambapo kuna mwanadada alicomment. Wasafi TV waliposti Happy Women's Day au Happy Superwoman Day, ambapo Wasafi Media nanukuu, Wasafi Media tunawatakia wanawake wote duniani heri ya siku ya wanawake, yani Superwoman. Kumbuka leo wote tunakutana pale Man City na nini na nini hivyo. Sasa huyu anatambulika kwa jina la Misa Lava alicomment kwa kusherehekea siku ya wanawake duniani, naomba huyo mfanyakazi wenu anajiita Official Baba Levo mumsimamishe kazi mpaka pale atakapoomba msamaha. Hamwezi kujidai mnasherehekea wanawake na mna mfanyakazi anaombea wanawake ama mwanamke azae mbwa. Nyie kama mwajiri wake mnatakiwa kumwajibisha. Hiyo ilikuwa ni comment ambayo ililenga moja kwa moja kwa Wasafi ama kwa bosi wa Wasafi, na ukizingatia kwamba Baba Levo ama boss wa Baba Levo ni mzazi mwenza na Hamisa Mobetto, hivyo inawezekana kauli hiyo yeye akawa aliongea kwa kiurahisi, lakini inaweza ikamletea matatizo kufuatia milolongo ya matukio ambayo amekuwa akiyapiga Baba Levo, ama kwa namna moja ama nyingine ameonekana akiwaponza sana Wasafi kulingana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa, kauli ambazo mara nyingi watu wamesema ama watu wamekuwa wakisema kwamba zinaendeshwa na mihemuko, yani amekuwa mtu wa mihemuko sana. Mara nyingi vitu anavyoviongea jamani, kama afikiri mara mbili hivi, kitu ambacho kinaweza kikapelekea kumcost kwa staili yake hiyo ya uongeaji ama kama wanavyosema watu ulopokaji. Jamaa ameonekana akiwa mlopokaji sana. Mara nyingi kauli zake zimekuwa zikitafsiriwa tofauti sana katika mitandao ya kijamii, ama kwa watu ambao wamekuwa wakikutana na habari zake ama taarifa zake hizo. Mara nyingi amekuwa akiongea maneno ambayo watu wengi anakuwa kama yana ukakasi hivi. Ifahamike kwamba alitoaga kauli moja ambayo ilimletea kumjaji tofauti sana watu. Hii ni baada ya kuongelea kwamba kwa jinsi Diamond Platnumz anavyomsaidia anatamani angekuwa mwanamke angemzalia, na stuffs kama hizo. Sasa kauli hiyo ilitafsiriwa tofauti sana na watu, ambapo ni kama ilimletea watu kuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na yeye, lakini yeye mara zote ama mara nyingi ameonekana mtu wa kutojali sana kitu gani watu wanakisema, ila yeye ana focus na kile anachokiamini na kile anachokisema. Pia juzi kati tuliona akiwa kaingia kama kwenye beef fulani hivi ama misunderstanding fulani na msanii mwenzake, hapa namwongelea Roma Mkatoliki. Hii ni baada ya Roma ama kumalizika kwa mechi ya Simba, ambapo Roma alinukuliwa akisema Mosquino ama mfungaji wa goli la Simba dhidi ya katika CAF, mashindano ya CAF, kwamba aliongelea kwamba Baba Levo alitakiwa awazalie watu kama hao, lakini Baba Levo alikuja kufunguka mengine makubwa sana ambayo hayakutafsiriwa vizuri sana na watu, na kitu ambacho kidogo sheria imtie mikononi, lakini all in all vitu vilienda clear ama vitu vilienda fresh kabisa. Sasa na hii sidhani kama itakuwa nzuri kwake yeye Baba Levo, na ukiangalia watu ambao wameweka battle nao ama ambao wanashindana nao, huku anashindana na Fred Vunjabei ambaye ndiye alikuwa bosi wake, na huku pia ni mzazi mwenzie na bosi wake wa sasa. Kwa hiyo Baba Levo ni kama anawekwa kwenye mzani fulani hivi ambao obvious utamlemea. Ni hayo kutoka Bill Media, ama ni hayo kutoka katika studio zetu za Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kisha turn on notification ili uweze kupata jumbe ama ujumbe pindi tunapokuwa tunaruka hewani. Bill Media, all updates on our hands.